Kama wameshindwa, basi tunaomba Mheshimiwa Naibu Waziri tupewe ile go ahead ya moja kwa moja tujenge kile kiwanda. Sisi tunaweza. Kama tumeweza kuyarudisha mashamba katika uhai wake, hata kiwanda hakiwezi kutushinda. Tunaomba wenzetu kama wameshindwa kuanzia leo, maana mali zetu zinaharibika kwa kweli. Tunazalisha meta 100, tunakuja kupata kipato cha meta 50. Unakuta mkonge unaenda na maji, mkonge unakauka shambani, umevuna umekauka mpaka sasa hivi shambani kwa ajili ya hali ya hewa. Sasa kwa sababu wameshindwa, tunaniombeni viongozi wetu wa serikali, tukisimamishe kiwanda kwanza kile kwa muda, wajirekebishe hilo.
Naibu Waziri, hao wanatupiga saundi. Na wakulima wanaumia na wanalipa hela nyingi, bilioni 12. Mimi na taarifa zake hapa. Mwaka 2021 tumewalipa gharama ya usindikaji bilioni 21. Hao sio wawekezaji. Naomba nikuulize swali moja tu, naomba nikuongoze naibu waziri. Wakwambie wamewekeza nini toka wameingia Machi katika hivi viwanda hivi vyote hivi ambavyo wamevikuta kwa katani. Wamewekeza kitu gani? Wakwambie tu wenyewe. Hata gharama ya matengenezo mkiifuatilia wenyewe mtagundua kuna nani? Hakuna kitu hapa, tunapigana sound.
Tupo tuna rescue. Yani ni kwamba mchakato wa kuimprove as a whole tunao kama kampuni na upo ongoing. Ninapozungumza sasa, consultant wapo kazini wanafanya kazi ya feasibility study ya kampuni nzima kuangalia tunaenda kuboresha wapi. Kwa hiki kilichotukuta hapa na chenye pia tumeona pamoja na kwamba hatukufika kwenye hiyo hatua ya mwisho ya kufanya study, inabidi tukitafutie solution.
Na hawa wana wataalamu wanajua, wako. Injinia Kisaka ni mshauri na ni mtaalamu wa hali ya juu, amebobea. Kama kweli wakiwa serious kumtumia Injinia Kisaka katika kuwashauri masuala ya uboreshaji wa hii mitambo na wale mafundi wengine walionao kuna Mzee Maganga kina nani, kama kweli wako serious, hali hii shida hii haipo, sababu mitambo hii tulionayo ndio mitambo ambayo unaikuta kwenye mashamba mengine haya. Nenda Amboni utakuta mitambo kama hii, nenda mashamba yote ya wakulima wakubwa, lakini huko mitambo hii inafanya kazi. Hapa tu kwa nini hii mitambo ya Sisalana kila siku ni shida? Nenda mashamba yote ni shida, yani mashamba tu mitambo yetu hizi. Sasa tunasema au kuna mpango wa makusudi wa kuiburuzia serikali miguu kwenye progress ya kwenda kuzalisha tani 120,000? Kwa sababu ukishahujumu production umehujumu lengo la serikali kufikia huko, na tunajua kuna watu hawataki tufikie lengo hilo kwa maslahi yao. Sasa lazima tuwe makini sana tunapofanya haya mambo, tunapotoa majibu kwa wananchi. Wananchi sio wajinga.
Sasa Sisalana, kwa kweli naomba mbadilike, twendeni mbele zaidi. Mnafanya uwekezaji hapa, mnachokipata wekezeni kilete manufaa. Tuondoe changamoto ndogo ndogo hizi, hazisikiki vizuri kwenye masikio. Najua mna sera zenu kwenye kampuni, lakini mimi naangalia maslahi ya wakulima wangu. Nyie mbaki na sera zenu za kampuni, lakini mwisho wa siku naangalia maslahi ya huyu mkulima, tunamsaidia mkulima. Sera ya kilimo inanielekeza hivyo.